Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, ma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, yuko mtu ameuliza vile vile, anasema shekhe, kama Ijumaa itakuwa Idi mfano na Ijumaa siku ya shaka, je, nitaka mimi Jumamosi nianze 6 Shawwal, je, naweza kufunga 6 Shawwal na hii sunna? Lakini anasema iko hadithi nimesikia, anasema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema usifungeni Jumamosi isipokuwa fardhi tu. Vipi? Anauliza. Ni kweli hadithi hii ni mithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika sahabia moja anaitwa Samma bintu Busra radhiallahu anha, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema usifungeni Jumamosi isipokuwa fardhi, yani somo ya fardhi sawa, lakini sunna usifunge Jumamosi. Hadithi hii imepokea Imam Ahmed na Abu Daud na Tirmidhi, Ibn Majah, na Sheikh Al-Albani anasema hadithun sahih. Sasa hadithi hii ulama wamekhtalifiana katika uthibiti wa hadithi hii, je, imethibiti kwa Mtume au hajathibiti? Wako ulama wanasema hadithi sahihi, Albani na wengine. Wako ulama wanasema hadithi hii hapana, ina matatizo, hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Abu Daud ambaye yeye kapokea hadithi hii mwenyewe anasema hadithi mansukh, anasema hadithi ni sahihi, ilikuwa inafanya kazi zamani, baadaye amefutwa, yani hafanyi kazi tena, yani hadithi imefutwa. Ama Imam Malik anasema hadithun kadhib, hadithi ni uongo. Sasa hadithi hii ulama wamekhtalifiana, wengine wanasema ni sahihi, wengine wanasema sio sahihi, wengine wanasema hadithi hii imefutwa, wengine wanasema hadithi sahihi haijafutwa, lakini karaha, sio haram, ni karaha. Sasa kauli hii ulama wamekhtalifiana katika hadithi hii, lakini kauli mimi naona nina nguvu insha Allah, hadithi hii imefutwa, haifanyi kazi tena. Kwa nini? Kama ndugu zangu Waislamu tutamfanyia hadithi hii kazi, mtu asifunge sunna Jumamosi, manake utaenda kinyume na yani ahadithi imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima utaenda kinyume na ahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mingine, na maneno ya Mtume hawezi kugongana hata siku moja. Natoa mfano, yani kama hadithi tumfanyia kazi, lazima ahadithi nyingine kama 5 hadithi au 4 tutapeleka wapi? Hadithi ya kwanza imethibiti katika Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja ameingia kwa mama yetu Juwairia radhiallahu anha, alikuwa siku ya Ijumaa. Mtume kamuuliza, Mtume kauliza amefunga. Sasa Mtume kamuuliza Ijumaa amefunga. Mtume ameuliza jana umefunga Alhamis? Akasema hapana. Na kesho Jumamosi utaendelea kufunga? Akasema hapana. Mtume akasema fungua. Hadithi Bukhari. Sasa ushahidi katika hadithi hii, kesho utaendelea kufunga Jumamosi, na hii ilikuwa somo sunna. Ya pili, hadith Umm Salama radhiallahu anha عند الحاكم والإمام الذهبي anasema hadith sahih. Hadithi Umm Salama ameulizwa Ibn Abbas na wengine, mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana Jumamosi na Jumapili kuliko siku nyingine? Yani mara nyingine Mtume anafunga Jumamosi Jumapili. Umm Salama anasema mimi Mtume nimeuliza, anasema ni siku hii siku ya sikukuu ya Wakristo na Wayahudi, na mimi napenda Mtume Muhammad ni mkhalif, niende kinyume na wao. Sasa Mtume alikuwa anafunga Jumamosi hapa, na hapa anasema usifunge Jumamosi isipokuwa fardhi, na hii ilikuwa sio fardhi. Hadithi ya tatu, Mtume katika Bukhari ya Muslim muttafaqun alayhi anasema asifunge, la yasumanna ahadukum, mmoja wenu asifunge siku ya Ijumaa illa yawman qablahu au ba'dahu, mmoja wenu asifunge Ijumaa peke yake isipokuwa afunge kabla yake Alhamisi aunganishe na Ijumaa, au Jumaa aendeleze na kufunga Jumamosi. Na hii hadithi katika Bukhari na Muslim. Sasa ndugu zangu Waislamu, hadithi kama tutamfanya kazi itakuwa itagongana, yani kama tutafanya hadithi hii usifunge Jumamosi isipokuwa fardhi, tutapeleka wapi hadithi hii ambayo imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Iko hadithi katika Bukhari na Muslim, bal muttafaqun alayhi. Mtume kamwambia Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu, alikuwa yeye ana nguvu ataka kufunga. Mtume kamwambia basi Funga siku na kula siku. Maana nakusudia hadithi hii kabla sijasherehesha, kama mtu anakusudia sema sawa, hadithi usifungeni Jumamosi isipokuwa fardhi tu. Wewe mtu anasema anakusudia usifunge peke yake, hata peke yake kama tutasema itagongana na hadithi nyingine ambayo hapa nimetaja hapa mimi, hadithi Abdullah bin Amr bin As radhiallahu anhu, ambaye katika Bukhari ya Muslim Mtume kamwambia, basi kama taka kufunga funga siku na kula siku. Hii ni somu Nabii Allah Daud alayhi salam, na hii funga bora. Sasa mtu kama anafunga siku na siku anakula, lazima itaanguka siku Jumamosi, atafunga peke yake. Sasa kifupi, hadithi hii ni ulama wamekhtalafiana. Abu Daud anasema ni mansukh, mimi nakubali na ulama wanasema hadithi hii imefutwa. Kama utasema ndugu zangu ni Waislamu, hadithi hii utafanya kazi, hadithi hii nimetaja mimi hapa, utapeleka wapi? Fa mtu anaweza kufunga Jumamosi fardhi, anakusudia sunna peke yake, au anaweza kufunga kuendeleza Jumamosi Jumapili, hamna shida. Hadithi hii imefutwa. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah rabbil.